Kwa majina naitwa Coaster Jimmy Kibonde, ndiye mgombea kupitia Chama cha Makini. Muda si mrefu tumekabidhiwa fomu lililo mbele yetu. Kwanza, awali ya yote tumekabidhiwa fomu 40. Tafsiri ni kwamba tutakwenda kutafuta wadhamini ambao wasiopungua katika mikoa 10. Katika hiyo mikoa 10, mikoa 8 itakuwa ni Tanzania bara na mikoa miwili itakuwa ni Zanzibar. Hivyo basi, ombi langu kwa hiyo mikoa ambayo tutakwenda kuomba wadhamini ambao ni wadhamini 200, tunaomba wakatupokee na waweze kutudhamini. Jambo kubwa lililo mbele yangu, ukweli ni kwamba Chama cha Makini tuna vipaumbele vyetu. Kipaumbele cha kwanza katika Chama cha Makini ni elimu. Kipaumbele cha pili katika chama chetu cha Makini ni kilimo, na kipaumbele cha tatu katika chama chetu cha Makini ni afya. Tunaanza na elimu. Imani yetu sisi kama chama cha Makini tunasema ya kwamba ukimnyima Mtanzania yeyote elimu ni sawa na kama umemfunga jela kifungo cha maisha. Na ndio maana tunasema sisi kwa swala la elimu tutalivalia njuga na tutaliweka kipaumbele, tukiamini ya kwamba bila elimu maana yake hakuna jambo lolote linaweza likafanyika katika nchi yetu ya Tanzania kwa maslahi ya Watanzania na kuiendeleza nchi yetu. Na tunasema ya kwamba swala la elimu tutafanya jitihada za makusudi kuhakikisha kijana wa Kitanzania elimu yoyote inayopatikana duniani kokote, serikali ya Chama cha Makini itawapeleka vijana wake. Lengo ni kwenda kupata elimu. Wakishapata elimu watarudi nyumbani na wakiwa na ujuzi kamili. Nimependezwa sana na maandalizi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Wana maandalizi mazuri, wametupokea vizuri na michakato yao yote wamekuwa wakitushirikisha. Hivyo basi, imani yangu tarehe 29 Oktoba Watanzania wajitokeze kwa wingi na wakapige kura, na hatimaye mimi nina imani kwamba ninakwenda kuwa mshindi.